Mwenyekiti, mimi nitakuwa mgeni wa nani endapo wananchi watajua mimi ndo nilihusika na mauaji ya yule kijana? Eh?
Sasa unajua Rozi, hii ishatokea sasa. Tunatakiwa tuangalie namna ya pili tutafanyaje kutatua tatizo. Mimi ninachoona hiyo kesi basi mimi nitaipeleka katika hatua inayofuata. Yaani nitapeleka polisi. Na wataifuatilia kionaga ubaga kabisa. Na pia mimi nitakuwa upande wako sababu mimi na babako tunajuana na hii narudia tena tumefanya naye kazi vizuri sana. Kwa hiyo na yeye ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo hiyo kesi tutapeleka hatua inayofuata. Na hapo mimi nitakulinda wewe kama tu mtoto wa mtu ambaye tunafanya kazi pamoja. Unachoelewa? Kwa hiyo punguza mkali kabisa, yani hii kesi naimaliza na wewe utahusika vyovyote vile.
Mimi lazima niwe na pressure mwenyekiti. Kumbuka mimi ndo niliyepeleka kile kinywaji kule. Alafu na isitoshe unaniambia nipunguze munkali. Mwenyekiti, ulinihakikishia usalama wa yule kijana, eh? Ulinihakikishia kwa amani. Haya leo tena unaniambia eti nimepeleka ngazi ya juu sijui hivi na hivi. Haya mwisho wa siku itakuwa kama hivi ulivyotokea, itakuwaje?
Rozi, punguza hiyo pressure ulikuwa nayo. Hii kesi najua ni kubwa, ila najua mimi namna gani ya kuimaliza. Mimi ni mtu wa serikalini na pia mimi nitafanya kazi na wewe, yani nitakusaidia wewe kama pia yani mtoto wa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nakwambia hii kesi nitaimaliza.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ninachokihitaji mimi, yule kijana wa watu wapate haki yake. Hawa watu watafutwe bila mizaa yoyote ile. Tafadhali mwenyekiti. Baba.
Be mama.
Shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama.
Habari ya tangu kuachana?
Asante Mungu. Hawajakuumiza?
Niko salama kabisa mama yangu.
Pole.
Asante mama yangu. Asante sana.
Ile kazi walionipa wale vijana nimeifanya. Lakini mwanao mimi sina amani babangu, sina amani. Roho yangu inanisuta kumuondoa mtu ambaye hana hatia. Naumia tena sana. Hata sielewi hii hali itaisha lini. Sijui. Ila Mungu tu ndo anayejua. Na nimefanya kazi ile kutokana sikukuta nyumbani. Na wala nilikuwa sijui ambapo ulipokuwepo. Nilikuwa sijui huko kwenye hali gani, unaishije huko ulipo, na isitoshe wakati ni mgonjwa. Nilikuwa sielewi. Ilinibidi nifanye vile. Ila mwanao naumia sana kufanya kitu ambacho sijawahi kukifanya katika maisha yangu. Naumia babangu. Ila nashukuru babangu, uko salama, haujazulika sehemu yoyote ile. Ni jambo la kumshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Asante mwanangu. Mimi nashukuru. Ni kweli nilitekwa na nilipelekwa sehemu ambayo hata sijui. Lakini sasa baada ya hilo sasa kuna kitu ambacho tayari hata kwenye moyo wangu kinanisuta, ni baada ya kusikia hilo ambayo fine umelifanya. Lakini sasa kulingana na hicho kitu ambacho kimefanyika, pia hata lile deni ambalo tunadaiwa sim benki limekwisha, hatuna deni kule. Na pia hata hivi nimepewa hela hapa ambayo kwenda kutibiwa. Kwa hiyo ni ya kwenda kutibiwa ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa msaada mkubwa hapo ni kunisaidia kwenda kutibiwa.
Baba.
Hela tumepata na madeni yale yamekwisha.
Kwa hiyo na imani babangu utapona.
Haina shida, nina imani kabisa nitapona mwanangu.
Sawa baba. Basi tuende tukajiandae kwanza.
Haina shida mwanangu, tufanye haraka haraka ili tuweze kufanikisha zoezi letu.
Bwana Rozi amekubali haraka sana kuwa na mimi.
Ameonyesha dhahiri kabisa kuwa na mimi kwamba hao anataka kujua siri za kazi zetu, lakini nampenda. Kama yeye ni kichwa, mimi ni mwenge.
Pole sana na homa ambayo inakusumbua.
Nashukuru bwana, kwa sasa hivi nimeshapona.
Na sasa utakuwa na nguvu na faraja ya kufanya kazi zote ambazo unazifanya.
Ndio.
Nashukuru tumekutana maeneo haya kwa sababu kuna mambo fulani yananitatiza sana.
Ndio.
Unajua mamlaka ambayo ninayo na uongozi nilikuwa nao, naona kama nilikupua kuwa katika uongozi huu. Kwa sababu kuna mambo mengine nayafanya naona ni mazito.
Kivipi?
Yaani wananchi wanaonesha kabisa nia na dhumuni ya kuonesha kwamba bado nakuhitaji wewe katika madaraka yako.
Kwa nini sasa?
Wakati upo madaraka yako kwa kuzomea, ila baada ya kutoka ndio maana umuhimu wako na umuhimu wangu mimi hauonekani sasa hivi.
Kwa jinsi mimi ninavyoona ni kwamba kitu kikubwa kwanza ni wewe mwenyewe muonekano wako, kwa sababu muda mwingine unakuja ofisini ukiwa umevaa ndala, muda mwingine suruali yenyewe kama unavyoona hapa upande mmoja imechanika, eh? Yaani vitu ambavyo tayari vinaashiria kabisa kwamba hupo, yani personality yani kama kiongozi, eh? Ndevu hizo zina wiki kama mbili bado hujanyoa. Haya, mwananchi anapokuona anakuona kama mwenyekiti au kama muuni fulani. Kwa hiyo ni lazima mtu akachukulia tu kama huyu ni muuni fulani, sio mwenyekiti.
Ni ile hali tu familia zetu sisi mbili tukua tunarithishana madaraka haya, kwamba alianza babu yako, akafuata babu yangu, akafuata baba yangu mimi, ukafuata wewe, na sasa nimfuata mimi. Na inawezekana mbeleni atafuata binti yako au mtu yote ambaye anatokana na familia zetu sisi. Sasa kwa maana hiyo kwamba sisi huwa tunafanya, yaani hata kama tunakuwa mwenyekiti sio kwa kupenda sisi kwanza, ni kwamba tu nyinyi mnajua namna gani na mimi kunikalisha katika kiti hicho. Babangu naye alikuwa anajua namna gani mimi naweza kukaa katika kiti hicho na nikapata mwenyekiti. Ili tu mambo mengine yaendelee katika kijiji changu na mwenyewe katika maisha yangu. Kwa hiyo sio kama mwenyewe napenda, ni namna tu tunazidi kurithishana vitu ambavyo vya kijinga kabisa, ambapo mtu mwingine anakalia au ana kipawa kingine kabisa, aidha ualimu au hata tabia wiziwizi, ila bado anakaa hapo kwa sababu bila riski kiti hicho.
Huo ni udikteta, na udikteta huo una siri kwenye kiti hicho, na hicho kiti wananchi hawa hawajui kama hicho kiti ndio kina siri kubwa, na hiyo siri kubwa hawa wananchi hawatambui kama unafanyika na hicho kiti.
Unajua bwana, hii ni serikali, na mimi huwa napendaga kusema serikali ni serikali. Kwa hiyo kwenye sehemu yote kwenye serikali hapakosi siri. Devi,
Ya, mwenyekiti.
wewe ndio mwenyekiti uliopita. Nikija kuomba ushauri kwanza kwa zangu shamba, naelekea nyumbani. Basi ngoja nikuache.
Asante.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa. Kuja kwangu hapa kwa sababu naona ile kesi ya yule kijana ipo kimya tu, haufuatilii. Na kinachoendelea, yani hata kutafuta washahidi, kutafuta watu waliofanya lile jambo, yani naona kimya tu. Unamaanisha nini kukaa kimya?
Rozi, ile kesi imepanda katika ngazi ya juu. Kwa hiyo sasa hatufuatilii sisi katika ngazi ya kijiji. Inafuatilia ofisi ya mapolisi, polisi kata. Umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi hatuna mamlaka nayo tena kuifuatilia hiyo kesi. Zaidi tu ya sisi kutoa ushirikiano.
Ushirikiano gani mnaofanya? Mwenyekiti, hebu kuwa serious. Hiyo kesi inafuatiliwa, inafuatiliwaje? Inafuatiliwaje kesi mwenyekiti? Unasema ipo polisi. Polisi mbona sielewi?
Sioni chochote kinachoendelea hapo, unaniambia eti ipo ngazi ya juu. Ipo ngazi ya juu kivipi? Na lile swala mimi nashangaa imetokea tu kwa sababu gani? Na wewe mwenyewe uliniambia tufanye 1 2 3. Alafu baadaye matokeo yake mkaka watu wameshaenda. Alafu upo kimya tu. Eti leo unaniambia eti ipo polisi. Polisi bila ushahidi. Bila, mbona sielewi?
Ya Rosie, kumbuka kitu kimoja. Wewe pia ni mtuhumiwa namba 1 katika hii kesi. Tena wewe ndio muuaji. Kwa hiyo bwana, wewe ndio mtuhumiwa wa kwanza ambaye utaweza kwenda kuozea jela. Kwa hiyo punguza hizo pupa ambayo nataka kufuatilia hii kesi. Kesi hii haikuhusu. Ukiendelea kuifuatilia, mimi nitakaa kimya. Nakwambia ukweli, nakukanya. Usiifuatilie hii kesi. Nimekwambia ipo wapi? Ngazi ya juu. Na nikisema mimi nifuatilie kinagaubaga, wakati mimi najua kabisa wewe ndio muuaji.
Mwenyekiti, haki ni sawa. Mimi sikule nilifika kuripoti hapa nikakueleza. Nikakwambia mwenyekiti kuna 1 2. Wewe ulinipa jibu gani mwenyekiti? Ulinipa jibu gani? Sawa ndiyo mimi nilihusika, lakini mimi sikutegemea kama itatokea hivyo. Leo hii mwenyekiti unanibadikia mimi, unanigeuza mimi kwa sababu yule kijana ameondoka. Au nyinyi ndio mnaohusika? Kwa hivyo kwa haya masuala yanayotokea hapa kijijini.
Rosie, nimekwambia punguza mkali. Punguza kufuatilia hii kesi. Hii kesi na wewe pia mhusika. Inabidi achana hiyo kesi. Mimi namheshimu sana babako. Ndio maana pia hii siri naitunza. Na hata nguvu ya kufuatilia unajua wewe utaenda kuozea jela. Hata kama huwezi kuozea jela, basi kuna miaka yako miwili mitatu kwa sababu umeua bila kukusudia. Kwa hiyo basi Rosie, punguza mkali. Punguza kuifuatilia hii kesi. Mimi kesi niache ifuatilie kama inavyotakiwa. Taratibu kabisa. Na sisi umenielewa.
Mimi nimekuelewa. Lakini mimi naenda. Baba,
Ndio mwanangu.
yaani mwanao sina amani kutokana na ile kesi ya yule kijana. Yaani kesi sielewi inakoelekea na sijui. Yaani imezimishwa tu. Tena nahisi waliozimisha ni ngazi za juu. Kwa sababu sielewi.
Mwanangu, mimi naomba ukae kimya kwa sababu yule mwenyekiti ambaye unaona kwamba yeye ndo anayekunyanyasa zaidi, yule mimi ni rafiki yangu na pia yuko hapa. Kwa hiyo haiwezi kuleta shida. Kwa hiyo kitu ninachokuomba ni kukaa tu kimya. Umeona bwana? Kwa hiyo isikupe shida sana. Nina uhakika hii kitu itakwisha na maisha mengine yatafanya nini? Yataendelea. Kwa hiyo ninaomba uwe na amani kabisa.
Baba, mimi siwezi kuwa na amani.